Karibu mdau wa HMG, karibu tuendeleze makala yetu kuhusu maangamizi ya Wazayuni wa Ulaya. Maangamizi ya Wazayuni wa Ulaya. Karibu katika HMG. Makala iliyopita tuliangazia kutoka ubaguzi na mateso hadi maangamizi, ambapo tulisha sehemu inayosema hivi: nyota ya Myahudi tangu mwaka 1939, kila Myahudi katika Poland chini ya utawala wa Jerumani alipaswa kutembea na alama hii nje ya nyumba yake. Tangu mnamo mwaka 1941 Wazayuni wote katika Ulaya chini ya utawala wa Kijerumani walipaswa kuvaa alama hii. Alama hii unaiona hapa ni alama imeandikwa Jude kwa lugha ya Kijerumani. Twende sasa katika maangamizi, ama kutoka ubaguzi na mateso hadi maangamizi. Kumbuka Adolf Hitler, mbabe wa kivita huyu, akiwemo ndani. Vita kuu ya pili ya dunia ilianza 1 Septemba 1939 kwa uvamizi wa Poland. Nchi ya Poland ilikuwa na mamilioni ya raia wa Kizayuni waliojikuta ghafla chini ya utawala wa Kijerumani. Mipango ya kwanza viongozi wa NSDAP ilikuwa ni kupeleka Wazayuni wote wa Ujerumani Poland na kukusanya Wazayuni wote wa Poland katika mkoa maalumu ndani ya nchi. Mkurugenzi wa mipango hii alikuwa ni kiongozi mkuu wa SS Heinrich Himmler aliyepewa cheo cha ukamishna kwa uzao wa Kijerumani. Ilionekana haraka ya kwamba idadi kubwa ya watu ilishinda uwezo wa Himmler, hasa kuwapa nyumba na chakula. Vita dhidi ya Urusi na azimio la maangamizi makuu. Baada ya kuanza vita dhidi ya Urusi, imeshaonekana kwamba Wanazi walishindwa kushughulikia idadi kubwa ya Wazayuni katika maeneo yote ya Ulaya ya Mashariki yaliyotekwa na Ujerumani. Kufuatana na itikadi yao, walitaka kuwatenga Wazayuni wote na watu wengine, lakini mnamo mwaka 1941 Wajerumani walishambulia Urusi walipokutana tena na mamilioni ya raia wa Kizayuni. Himmler aliona ya kwamba siasa ya kuwakusanya mahali pamoja ilishindikana, hasa kwa kuwapatia nyumba na kuwalisha. Pia ilionekana kwa viongozi wa juu ya kwamba vita dhidi ya Urusi haikwenda jinsi ilivyopangwa na kuingia kwa Marekani vitani kuliongeza matatizo. Katika hali hii, wakati wa mwisho mnamo mwaka 1941, yaani mwanzoni mwa mwaka 1942, walichukua hatua kuamua kile walichoita usuluhisho wa mwisho wa swali ya Kizayuni, yaani mauaji ya Wazayuni wote wa Ulaya. Mauaji ya kwanza. Himmler alianza majaribio na vikosi maalumu vya kuwaua Wazayuni. Vikosi hivi walikuwa mapolisi kutoka Ujerumani, vikosi vya SS pamoja na wasaidizi wenye kutoka nchi zilizovamiwa. Vikosi hivi walifuatana na jeshi la kawaida, wakakusanya Wazayuni katika miji na kuwaua kwa kuwapiga risasi. Habari picha katika lamani ni njia za kusafirisha Wazayuni kutoka pembe za Ulaya kwa makambi ya mauti. Habari picha unaiona hapa ni ukaguzi wa Wazayuni waliotoka katika treni katika Auschwitz mnamo Mei Juni 1944. Watu wenye vazi ya kijeshi ni wana SS, wenye nguo za milia ni wafungwa wa makambi waliochaguliwa kupokea mizigo. Wenye nguo ya kiraia ni watu wa Zayuni waliondoka sasa hivi katika treni. Mbele wakina mama na watoto watakaopelekwa mara moja kwenye vyumba vya gesi. Nyuma ni wanaume watakaoangaliwa na madaktari kama wanafaa kwa kazi au la. Picha za aina hizi zilipigwa na mwana SS kama kumbukumbu yake binafsi. Makambi ya umauti. Himmler aliona ugumu wa kuwaua watu wengi sana kwa njia hiyo. Hapa alikata shauri ya kuanzisha makambi ya umauti kwa lengo la kuwaua kikiwandani. Wazayuni walikusanywa kote katika Ulaya Mashariki na kupelekwa kwa treni katika makambi ya KZ. Mwisho wa safari ulikuwa makambi ya mauti kama vile Chelmno, Kulmhof, Auschwitz, Belzec, Sobibor, Treblinka, Majdanek, Malia, Tosnez. Zote zilijengwa nje ya eneo la Ujerumani penyewe, 6 katika Poland na 1 katika Belarus. Viongozi wa Nazi waliona Wajerumani wenyewe wasijue kwa undani habari za mauaji kwa sababu waliogopa upingamizi, lakini watu wa Poland walitazamiwa kama watumwa, kwa hiyo waliona nchi hii inafaa. Mahali palichaguliwa karibu na reli. Kwa njia hiyo iliwezekana kuwasafirisha Wazayuni wa Poland na Urusi, lakini pia kutoka Ufaransa, Italia, Uholanzi na Ulaya ya Kusini. Baada ya safari ndefu katika mabehewa ya mifugo, wafungwa walitoka kuangaliwa na madaktari mara moja mbele ya treni. Wenye afya waliwekwa kando na kupelekwa katika sehemu ya kambi ambako walipaswa kufanya kazi kama watumwa katika viwanda vilivyojengwa huko hasa.
Wengine kama wagonjwa, wazee na watoto pamoja na wakina mama walitengwa na kuambiwa kuingia katika chumba kikubwa cha bafu chenye mita takriban 210 walipotakiwa kujisafisha baada ya safari ndefu. Lakini hapa ndio ilikuwa mwisho wao. Milango ikafungwa na gesi ya sumu badala ya maji ikaingizwa katika chumba kupitia vifaa vya manyunyu. Waliokufa walikuwa watu takribani 500 mpaka 700 kila safari. Maiti zikatolewa, midomo ikachunguliwa kama mtu alikuwa na dhahabu kwenye meno iliyotolewa, halafu maiti zikachoma moto katika meko makubwa. Katika makambi sita za aina hii, jumla watu milioni 2 mpaka 3 waliuawa, pamoja na wale waliouawa nje ya makambi. Ni mnamo watu milioni 6 waliouawa kikusudi. Walio wengi sana walikuwa ni Wazayuni, lakini pia vikundi vingine visivyolingana na itikadi ya kimbari kama vile Wasinti, walemavu, shoga, wafungwa wa kikomunisti. Mwisho wa makambi. Mauaji katika makambi yalisimamishwa kwa sababu jeshi la Ujerumani lilianza kushindwa vitani likarudi nyuma. Jeshi la Umoja wa Kisovieti likakaribia makambi ya mauti wakati wa majira ya baridi, yani mnamo mwaka 1944 mpaka 1945. Wakuu wa SS walijaribu kuficha matendo yao ilivyowezekana. Mahali pengine wafungwa wenye afya walipelekwa kwa safari ndefu kwa miguu bila chakula na bila makoti katika baridi kali. Kila mmoja aliyeshindwa kutembea aliuawa hapo, ama ulikuwa mwisho wake wa kuliona jua na baridi lote, yani akifa. Wagonjwa walibaki katika makambi walipopatikana wakati Warusi walipofika. Walipofika Auschwitz tarehe 21 Januari 1945, meko ya kuchoma maiti bado yalikuwa moto. Watu waliendelea kufa na hata baada ya uhuru wao kufika, kwa sababu wengi walikuwa wadhaifu mno. Wazayuni wachache waliobaki au kurudi tena Poland au Ujerumani, wengi waliondoka ama kwenda Marekani au nchi mpya ya Israeli. Hapa ndipo akaenda kuvamia. Hii ni simulizi fupi ya Wazayuni ama maangamizi ya Wazayuni wa Ulaya ambao sasa hivi wanaitwa Wayahudi. Hii ni HMG channel yako bora zaidi kwa historia mbalimbali za ulimwengu.